Habari mtazamaji wa NDITI Online TV, leo nakuletea nyingine kubwa hii hapa ambayo ulikuwa uifahamu. Ya inahusiana na marais matajiri zaidi Afrika. Marais matajiri sana Afrika. Utajiri wao sasa sijui amepata wapi hela, lakini utaona tu kwamba jamaa ni kweli alikuwa ameingia madarakani kwa matajiri au walijiongeza pale pale madarakani. Ya, kila mtu na ujanja wake, kila mbuzi atakula kwa usawa kamba yake. Sasa hapa nakutajia top 10 marais matajiri zaidi Afrika na vyanzo vyao ni nini. Namba 10 kwa Alassane Ouattara wa Ivory Coast, anamiliki kitu cha dola milioni 70. Chanzo cha utajiri wake yeye jamani, bingwa kuuza kokoa na ana mabenki kule kwao. Lakini ukimwangalia amefanya biashara kokoa kwa muda mrefu sana. Lakini uchumi wa Ivory Coast umekuwa kwa asilimia 7 toka ameingia madarakani. Japokuwa ana changamoto ndogo ndogo zinazomkabili kama rais wa Ivory Coast pale Ivory Coast. Namba 10. Namba 9 yuko Abdelmadjid Tebboune wa Algeria, anamiliki dola milioni 80. Chanzo cha utajiri wake yeye anauza gesi, lakini ana makampuni makubwa ya ujenzi ya majengo makubwa makubwa na yale marefu yaliyoko kule Algeria. Lakini ukiangalia aliingia madarakani 2019, lakini vile vile jamaa amekuwa akisafirisha gesi kinoma noma nchi za watu huko. Jamaa anapigwa kelele kwa maana kwamba wasema angalie masuala ya ajira bana, bado hajagusagusa ajira kwa vijana, anapiga kelele. Na maana kwa Emmerson Mnangagwa. Huyu Mnangagwa bwana ni wa Zimbabwe, dola milioni 90. Biashara yake ana migodi ya kutosha, lakini anafanya kilimo pia mzee. Anafanya kilimo. Ameingia madarakani 2017. Pia vile vile anauza dhahabu kama nilivyokuambia, lakini tumbaku pia ni dili lake kubwa. Lakini toka ameingia madarakani asilimia 40 ya mfumuko wa bei umekuwa mkubwa sana. Asilimia 70 ya Wazimbabwe wanaishi kwenye umaskini wa kutupwa ndani ya ile nchi ya Emmerson Mnangagwa. Namba 7 yuko Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta bana alikuwa rais wa Kenya. Alikuwa anamiliki dola milioni 100. Anamiliki mabenki, makampuni ya ujenzi, yani maghorofa yale ya kupanga pale mjini. Lakini ukiangalia anamiliki pia anauza maziwa sana ya ng'ombe nchi za nje huko. Lakini familia yake bwana ni familia ya kitajiri. Kwa hiyo biashara ya maziwa walianza kuifanya enzi hizo. Unaona? Lakini anasema fedha zake pia zilimsaidia sana kuingia Kenya. Lakini pia GDP ya Kenya iliongezeka sana kwa asilimia 6 toka alipoingia madarakani. Lakini asilimia kubwa, asilimia 20 ya vijana kuwa hawajaajiriwa. Ndio walikuwa wanapiga kelele kwenye eneo hilo. Rais mwingine ni Denis Sassou Nguesso, nafasi ya 5. Amiliki dola milioni 150. Chanzo cha utajiri wake ni anauza mafuta pamoja na hizi zinaitwa mbao. Amewekeza kwenye mbao sana. Ameingia miaka mingi sana toka miaka 70 80 huko yuko madarakani. Lakini ukiangalia asilimia 76 ya jamaa wa Kongo pale Brazzaville wanaishi maisha ya kimaskini. Sasa sijui chanzo chake ndio hivyo, wewe sika tu hilo kwamba ni tajiri. Namba 4 kwa Paul Biya wa Cameroon, anamiliki dola milioni 200. Anamiliki makampuni makubwa ya ujenzi, majengo marefu sana. Anafanya biashara nyingi sana. Lakini ameingia madarakani toka 1982. Ana majengo makubwa pale pale Yaounde na mengine yako Ulaya pia amejenga. Lakini vile vile mafuta ya Kamerun, Kamerun kuna mafuta najua na kokoa. Amekuwa akiingiza fedha nyingi sana kutokana na hiyo biashara yake. Anauza mafuta, anauza kokoa. Unaona? Lakini asilimia 40 ya Kameruni wako kwenye umaskini mkubwa. Namba 3 yuko Mohamed wa nne wa Morocco, mfalme huyu anamiliki dola bilioni 8.5, tajiri mkubwa sana. Unaona? Lakini anamiliki makampuni mengi sana pale Morocco, pia kilimo na biashara ya mawasiliano. Ina maana ana kampuni za mawasiliano hizi vocha vocha hizi pale amewekeza sana. Lakini pia vile jamani bingwa sana kwenye mabenki na kilimo, amefanya kazi kubwa sana huko. Amesapoti uchumi wa Cameroon, wa Morocco kukua kidogo, lakini anasema asilimia 15 tu ya Morocco ndio wanakosa ajira. Namba 2 kwa Joao Lourenco, huyu ni wa Angola, amiliki dola milioni 400, hela nyingi sana, lakini biashara yake ni mafuta, kampuni za ujenzi, amewekeza sana. Lourenco utajiri wake ni mkubwa sana, lakini anasema familia yake ilikuwa ikifanya biashara pale Ikulu. Amepiga madili mengi. Jamaa anasema ni fisadi sana, yeye aliweka kipengele cha kuzuia watu wasiibe pesa, lakini jamaa alivyoingia ni mbinafsi, anasema yeye anapiga peke yake mwanangu. Namba 1 kwa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo wa Guinea Ikweta, dola milioni 600. Huyu jamaa ni tajiri, ana biashara ya mafuta anauza, gesi na majengo makubwa aliyojenga. Ameanza kuongoza pale toka miaka 79, yeye na familia 79, yeye na familia yake ndio anaongoza. Obiang yeye Ana utajiri unaotaka unakaribiana na taifa analoliongoza yeye. Yaani utajiri wa nchi yake na yeye haviachani sana. Asilimia kubwa. Yaani nchi inakuwa tajiri afu anafuata yeye. You see? Lakini ana mali nyingi sana hasa huko Paris na huko Malabo. Paris amewekeza sana. Lakini biashara yake ni mafuta, lakini asilimia 70 ya wananchi pale wanaishi kwa umaskini mkubwa sana. Yaani hiyo ndo viongozi wa Afrika bwana wapo kwenye eneo hilo. Jamaa, majina yangu ni Silas Faustin NDITI, tutaonana wakati ujao.